Bwana, mambo vipi? Bila shaka tuko poa kabisa, na leo tuko hapa nataka tuzungumze kuhusu swala la wachezaji wa Kitanzania kutopewa sifa zinazostahili. Moja kati ya wachezaji ambao wanafanya mambo mazuri lakini hawapewi sifa zinazostahili ni pamoja na Idi Selemani Nado. Ukiangalia kwa miaka hivi karibuni, Idi Selemani Nado amekuwa na kiwango kizuri, sio tu kwa kufunga wala kwa kuassist peke yake, lakini hata pia mpira anaocheza mpira unavutia, anapiga chenga vizuri, anachukua wachezaji vizuri, ana dribble vizuri, anakimbia vizuri, na hata assist zake pia zimekuwa sometimes za kufurahisha, lakini naona hatumpi sifa ile ambayo anastahili. Lakini same thing ambacho kingefanywa na mchezaji wa nje, nadhani tungepiga kelele sana. Mfano Maxi Mpia Nzengeli, sidhani kama ana namba nzuri kumshinda Idi Nado, lakini pia Pacome Zouzoua sidhani kama pia ana namba nzuri, hata kama anazo nzuri, lakini sio, hawajapishana sana, lakini sifa zile zile ambazo wanapata mchezaji wa kigeni hatuwapatii wachezaji wa Kitanzania. Nadhani sasa umefika muda ambao wachezaji wa Kitanzania wapewe heshima ambao wanastahili. Mtu akionyesha efforts, mtu akiweka efforts kubwa, basi inabidi tumpongeze. Idi Nado sasa amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanabeba timu ya taifa ya Tanzania, lakini sio timu ya taifa tu ya Tanzania, lakini hata klabu yake ya Azam pia amekuwa msaada mkubwa kwa kufunga, lakini pia kuasisti. Sio kufunga na kuasisti tu, lakini pia hata uwezo wake, yani kukokota mpira, anakokota vizuri, kupiga chenga, anapiga chenga vizuri, na nadhani tunaona. So ni muda sasa umefika waandishi wabadilike, wapatie wachezaji zile sifa ambazo wanastahili.